الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على رسولنا سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wapenzi wasikilizaji, leo hadithi yetu itazungumzia umuhimu wa tarikhi, umuhimu wa historia. Min ajli dhalika najid anna alquran tagha alayhi akhbar almadhin, na ndio maana kuonesha umuhimu wa tarikhi na historia katika Uislamu. Hata Qur'ani ukiangalia wenyewe, basi kuna habari nyingi tu za waliotangulia, akhbar almushrikin, akhbar Firaun, akhbar qisas Musa alayhi salam, qisas Isa alayhi salam, kuna kisa cha Nabii Ibrahim, kuna kisa cha Nabii Musa, kuna kisa cha Nabii Isa, kuna akhbar na kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Akhbar jaat muwassaa mufassala, habari zimekuja kwa marefu na mapana kabisa. Kullu hadha in dalla ala shay yadullu ala ahamiyati tarikh fi lislam, inafahamisha umuhimu na uzito wa tarehe katika Uislamu. Ala sabili lmithal, qisat Yusuf alayhi salam, yani akhbar mufassala udaqiqa. Kisa cha Nabii Yusuf, habari refu kwa marefu na mapana, vitu vidogo vidogo nakuta kuna inaya baligha fi sardiha, kuna inaya kubwa sana katika kuvitaja. Kwa hivyo ndugu Waislam, ndio nikasema kuna umuhimu wa kugusia na kuzungumzia kuhusu tarikhi. Wanasema wataalamu, man la tarikha lahu fala mustaqbala lahu, asiyekuwa na tarikhi hana mustakbal. Sasa hii clip ya leo, mazungumzo ya leo, mhadhara wa leo ni kuhimiza na hasatan alshabab. Ala sabili mithal, ukija kwa mashabab utakuta masha Allah, ukiwauliza kuhusu akhbar za Spain, akhbar za Ronaldo, akhbar za Messi, japo hawa si watu wa Spain, lakini wana habari zao, kwa mwezi wanapokea kiasi gani, vipi wanaishi, vipi style life yao, magari wanayomiliki. Zinedine Zidane, japo pia na yeye si Spain, lakini kwa ajili aliishi Spain akacheza kule, akhbari zote wanazo, akhbar mufassala wa daqiqa jiddan. Ala kulli hal, isionekane ndugu Islam kwamba hapa sisi tunapingana na riadha, la killa wa hasha. Arriadha fi lhad almasmuh bihi fala ba'sa biha abadan batatan. Riadha katika kiwango kinachotakiwa, kisipindukie mipaka, kisidhuru, basi haina matatizo. Idha lam yakun fiha ma yukhalifu shar'a Allah, kwa sharti iwe ndani yake hakuna vitu vinavyopingana na sheria ya Allah. Hivyo ikiwa hamna hivyo, khalat ar-riyadha min hadhihi al-umur fala ba'sa biha. Na asli ya jamaa isionekane mbona huyu mtu anapingana katika zama za leo na riadha, kalla wa hasha. Inma jaa an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam liyusahiha aqidata an-nas hatta ya'rifu rabbahum. Mtume wa Allah kaja ili asahihishe itikadi za watu wapate kumjua Allah kama inavyotakiwa. Ya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kaja mtume wa Allah, lengo nini ni jamani? Ni kukipa kula dhi haqqin haqqahu wa mustahaqahu, kila kitu akipe haki yake. Na ndio maana lamma jaahu ahadu shabab lahu hamasa wa fihi ghira, kaja kijana ana ghira, ana hamasa ya kupigana jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aabawaka hayyu, je, wazazi wako wawili wako hai? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala fafihima fajahid, kwa hao ndio pigana jihadi. Lianna nabii sallallahu alaihi wasallam araf an hali abawaihi wa annahuma balagha min al-umri ma balagha bihaith annahuma yahtajani ilayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka alikuwa anajua hali ya wazazi wake wawili Na wanamhitajia katika kipindi hichi. Kwa hivyo huma aula bihi minhu, kwa hivyo yeye kwa wakati huu wana haja naye zaidi kuliko kwenda katika jihadi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtoa huku akampeleka huku. Kwa hivyo ndugu Waislam, ni vyema imefika wakati na kuijua tarehe yetu. Tuna tarehe kubwa. Spain leo hatuijui isipokuwa kupitia wachezaji mpira bas na timu maarufu Barcelona, Real Madrid na wengineo, lakini hatuijui kwamba nchi hii fi yaumi min al-ayyam, nchi hii siku moja katika masiku ilikuwa biaidi muslimin, iko katika mikono ya Waislamu, wanafanya uadilifu, wanaeneza uadilifu kila pahala, wanaeneza haki kila pahala, kila mtu anampa haki yake anayostahiki, awe Muislamu asiwe Muislamu. Nchi hii ilikuwa na maulamaa mbalimbali katika fani tofauti, katika dini, katika fiqhi, katika hadithi, katika tafsiri za Qur'ani. Si mambo ya kumalizia katika nyanja za dini tu, lakini katika marasid alfalakia. Ha? Hapa labda nitaje baadhi ya mambo mpaka ukitaka kujua utamu wa nchi hii ilivyokuwa imebobea katika fani mbalimbali za ilmu, basi tafuta na tusome maisha na biography za hao maulama na kuisoma hii nchi ya Spain au Andalus kama ilivyokuwa ikijulikanwa, vipi ilikuwa wakati Ulaya iko katika kiza siku hizo. Pale ndio palikuwa na hadhara islamia, ustaarabu wa Kiislamu. Kulikuwa na marasid alfalakia, vituo vile vya kuchunza na kufuatilia nyendo za nyota na sayari. Hayo yalikuwako Andalus. Wakati huo kiza kimetanda Europe, basi walikuwa na aljamiat, vyuo vikuu, mpaka wafalme wa Ulaya wakiwaandikia wafalme wa Andalus kwamba wanaomba nafasi za elimu, albithati alilmiya, wende wakasome royal family, watoto wao wende wakasome huku Spain, al-Andalus, na wanakubaliwa na tusrafu alaihim nafaqatuhum wa iqamatuhum fi ad-dakhiliyat, na walikuwa wanapokelewa na pia wanapewa sponsorship na sehemu za kukaa na pesa za kila mwezi wanapewa. Haya yalikuwa kwa wapi? Andalus. Kulikuwa na maatiba maarufin, madokta wakubwa wakubwa walikuwa katika mambo ya tiba ya macho, tiba za mpaka operation walikuwa katika mambo hayo wako. Hospitali zimewekwa special, tena almustashfayat wa maazil khassa lilamradh almu'diya, kuna ajniha khassa, kulikuwa na wodi maalumu za kutenga wagonjwa wenye maradhi ya kuambukiza. Yote yalikuwa kwa wapi? Andalus, Spain. Kwa hivyo vijana wakijua habari hizi watapata hamu kwenda kutembelea. Si hivyo tu, hadhara wa madania adhima na ustaarabu, miji mikubwa ujenzi, fani za ujenzi, mabustani, makasri makubwa makubwa, Kasri al-Hamra kulikuwa ambayo leo limegeuzwa baada ya kutokezea nakba ya Andalus kuwa ni sehemu za maonesho tu basi. Unaona vitu kama hivyo vyote vilikuwako Andalus. Misikiti mikubwa na iliyokuwa si misikiti, kwa sababu Andalus pia palikuwa kuna watu walikuwa si Waislamu, kwa hivyo ilikuwa iko huriyat taabud, wanaachiwa wabakie katika dini zao mpaka mtu kwa kakinai mwenyewe, basi ndio hapo atataniq alislam. Ndugu Islam, katika maulamaa wakubwa ambao leo hatujui, vitu vinarejeshwa kwenye asili yake. Kwenye asili yake, muasisi wa majaribio ya ndege ni Muislamu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Abbas bin Firnas Ar-Rundi. Huyu ndio aliofanya majaribio ya kwanza ya kuruka, akajifunga mbawa na hivi, na sio kama inavyohadithiwa tu kama huyu mtu alikwenda kwenye jabali akajifunga mabawa akaonekana kama alikuwa ni mwehu. Alikuwa ni alimun kabir, alikuwa ni riyadhiyun, alikuwa ni mtu ana fani mbalimbali. Kwa hivyo alikuwa ni majaribio hayakufanikiwa, lakini tayari watu wakaendeleza fima baad. Nyie mtajua Faraday kafa katika majaribio ya umeme, alivyokuwa anajaribu kutizama umeme unapita katika maji au haupiti, akaingia katika tengi akapitisha, ikawa ni sababu ya kifo. Kwa hivyo huyu bwana Abbas bin Firnas Ar-Rundi alifanya majaribio hayo. Ndugu Waislamu, maulama walikuwa ni wengi sana. Abul Baqa anataja Anasema wa aina Qurtubatun, wa aina Qurtubatun darul ulumi fakam, iko wapi Qurtuba iliyokuwa kituo cha elimu? Fakam min alimin fiha qad sama lahu shanu, wa maulama wangapi na wangapi walikuwa majina yao yametukuka katika nchi ya Andalus. Nikutajie mi haraka haraka baadhi ya vitabu ambavyo vilitungwa katika nchi ya Spain, lakini vijana leo hatujui habari hizo. Aljami al-Ahkam al-Qur'ani al-Qurtubi, tafsiri kubwa, tafsiri kubwa ambayo la yastaghni anhu alimun wala talib ilm, kitabu hichi hawezi kukikosa. Ni tuachilie mbali madhehebu gani, huyu alikuwa ni Al-Maliki, lakini mtindo aliotungia masala alula wathania wathalitha tartib, na kila pahali anagusia hadithi, fiqh na mengineyo. Al-Istidhkar wat-Tamhid li Ibn Abd al-Barr, watu hawafahamu kwamba Ibn Abd al-Barr alikuwa ni mtu wa Spain, Al-Qurtubi kutoka Qurtuba, na pia na kitabu cha Ma'rifati Sahaba au Al-Isti'ab fi Ma'rifati Sahaba ni Ibn Abd al-Barr, alikuwa huko. Aridhatu al-Ahwadhi, afwan, Aridhatu al-Ahwadhi ni cha Ibn Abd al-Barr, afwan, cha Ibn al-Arabi, alikuwako huko. Ahkam al-Qur'ani chake pia huyo huyo. Bidayat al-Mujtahid cha Ibn Rushd, huyo alikuwa ni faqih na katika mambo ya falsafa na mengineyo pia alizama. Lakini tuna Al-Muhalla, Al-Muhalla kitabu ambacho ni cha Ibn Hazm, vile vile la yastaghni anhu alimun wala talib ilm, hawezi kukikosa, hawezi kukosa alim wala talib alilm, lazima kitabu kama hichi awe nacho katika maktaba yake. Pia na kitabu Al-Fisal fi al-Milal wan-Nihal. Yani kama tutakuja kutaja vitabu hatuwezi kuvimaliza. Al-Muwafaqat wal-I'tisam lishatibi pia alikuwako huku Al-Andalus. Lakini pia katika tafsir tuna tafsir Al-Muhit li Abi Hayyan Al-Andalusi. Tafsir huyu alikuwa ni mtu lughawi kabir, ana tafsiri nyingine inaitwa Nahr al-Mad, kafanya ikhtisar. Naam. Kwa hivyo ndugu Waislam, yani tukiingia na kuzama kutaja vitabu vilivyotungwa katika nchi ya Spain hatuwezi kumaliza, hatuwezi kumaliza kabisa. Maulama wengi tofauti katika fani mbalimbali mbali. Lakini si hivyo tu, hata madhehebu zilikuwa tofauti. Al-Barradi, alimu mkubwa miongoni mwa ulama wa Kiibadhi, kataja kwamba alivyokwenda alikutana na tafsiri ya Abu Yaqub al-Warjalani ambaye ni katika maulama wa Kiibadhi ambaye aliishi fi shababihi fi al-Andalus. Ana tafsir, anasema yeye kaikuta mujalladi moja tu, anasifu ma a'dhamahu min tafsir, ni tafsiri iliyokuwa kubwa. Ma taraka fannan illa auda'ahu fihi, hakuacha fani yote isipokuwa kaitia humo, min fiqhin wa tarikhin wa hadithin wa tafsirin wa nahwin wa irabin wa sarfin ila ghairi dhalik, hakuacha kitu. Anasema ma raaitu tafsiran ahsana minhu, sijaona tafsiri iliyokuwa nzuri kama hiyo. Kwa hivyo ndugu Waislam, tuna tarehe na vijana wakisikia mambo kama haya wanaweza kushajiika, wakaona pia wapate nafasi, kwa vile wanapenda kutembea nchi mbalimbali, basi waende wakatembee Andalus huko, wakaone mambo, wakaone historia, wapate misisimko ili waweze kushikamana vizuri na dini yake. Maalasafi shadid, Andalus ilibakia katika mikono ya Uislamu kwa muda zaidi ya karne tano, zaidi ya miaka 500. Lakini maalasafi shadid, walivyokuja wakaondoshwa, waliuliwa vibaya kweli kweli na kudhalilishwa. Kudhalilishwa ilifika hadi mtu anaogopa kuoga ghusl aljanaba, anaogopa. Zinapelekwa fatwa katika al-Maghrib, nchi za Maghrib al-Arabi al-Islami, kwa je, itajuzu kwamba mtu kwa ile hofu anaogopa kujivuika katika mto akatoka ikawa tayari hilo ni josho? Na wakajibiwa. Kulikuwa na mahakimu taftish, watu walikuwa wanateswa vibaya kweli kweli, vibaya kweli kweli, wanalazimishwa, wanartadishwa kwa ajili tu ni Uislamu, hali ya kuwa Waislamu walivyokuwa wanatawala katika sehemu zile hakuna aliyelazimishwa kwamba akamatane na Uislamu, ni mwenyewe kakinai ahlan wa sahlan, jakinai anabakia kwamba yeye ni ghairi muslim. Na kuna shair mmoja, mshairi mmoja anaitwa Abu al-Baqa Ar-Randi, kasifu maasi au matatizo yaliyotokea baada ya kuondoshwa daulat al-Andalus, ambayo tunajua kwa Spain Katika kasida yake maarufu, likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu fala yugharru bitibi lishi insanu hiya alayamu kama shahadtaha duwalun man sarrahu zamanun saathu azmanu. Anasema yani kila kitu kitimia, basi ndio mapungufu huanza, na mtu asishughulishwe na kuhadaika na utamu wa maisha. Hii siku ndio kama hivyo unavyoziona, anayefurahishwa na siku moja basi hukirihishwa na kukerwa na masiku na masiku. Anataja yani huzuni kubwa, anasema hata almaharibu tabki wa hiya jamidatun, mpaka mihrabu misikitini zinalia hali ya kuwa ni mbao tu. Hata almanabiru, afwan, maharibu ni ile ni kuta tu. Hata almanabiru tarthi wa hiya idanu, mpaka membar zinalia hali ya kuwa ni mbao tu. Mpaka anasema bil amsi kanu mulukan fi manazilihim, jana tu walikuwa ni wafalme katika nyumba zao. Walyauma hum fi biladi lkufri abdanu, leo wako katika nchi ni madhalili kabisa, ni watumwa. Falau tarahum hayara la dalila lahum alaihim min thiyabi dhulli alwanu. Mwisho kamalizia huko anasema limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fi lqalbi islamun wa iman. Mambo kama haya ukiyasikia, basi ndio moyo huyayuka kwa huzuni, kama kweli katika nyoyo kuna Uislamu na kuna imani. Ndugu zangu, historia ni kitu kikubwa, na katika tarehe imetajwa mambo haya kwa marefu, na katika Qur'an yametajwa mambo haya kwa marefu na mapana. Ma alaina illa an nastafida mimma jaa fi lqurani hatta nanhadha bidinina bihadharatina bimustaqbalina bimustaqbal alajyal allati tanzuru ilaina. Ni lazima watu wawe makini kuchukua faida kutoka katika Qur'an kupitia historia wanayosoma ili kuweza kusonga mbele. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tupe tawfiki fi dunya wa fil akhirah, wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، فاشكروا الله على نعمائه دنيا.